And help us to understand who God is.
Yanatuongoza yakituweka katika kuelewa Mungu ni nani.
They help us to understand what sin is.
Yanatuweka tuweze kuelewa dhambi ni nini.
But laws in themselves cannot save us.
Lakini sheria peke yake iwezi kutuokoa.
They lead us into salvation.
Yanatuongoza katika wokovu.
And so when you follow the laws,
Na kwa hivyo unapofuata sheria,
there's a time that the laws do not have any meaning.
kuna wakati ambapo sheria haina maana yoyote.
At the end of the laws,
Na mwisho wa sheria
you must venture into faith.
lazima uingilie imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And so knowing who your God is,
Na kwa hivyo kwa kumtambua Mungu wako ni nani ni jambo muhimu.
it is very important. And so someone called Abraham knew who his God was.
Na kwa hivyo kuna mtu anaitwa Ibrahimu alijua Mungu wake ni nani.
And we are told Abraham is justified by faith.
Na tunaambiwa Ibrahimu aliweza kuwekwa huru kupitia imani yake.
And because of his faith, God called Abraham a righteous man.
Na kwa sababu ya imani yake Mungu alimuita Ibrahimu mtu mkamilifu.
He became a friend of God.
Akawa rafiki wa Mungu.
And so when we have faith in God,
Na kwa hivyo tunapokuwa na imani kwa Mungu
and when we do what God wants us to do,
na tunapotenda yale Mungu anataka tutende,
because each one of us has been assigned what to do,
na kwa sababu kila mtu amewekwa majukumu ya kutenda,
my assignment is different from your assignment.
majukumu yangu ni tofauti na majukumu yako.
You must ask God what assignment He has for you.
Ni lazima uulize Mungu ni majukumu gani amekuwekea.
And so when you complete your assignment,
Na kwa hivyo unapomaliza majukumu yako,
God will count you as a faithful person.
Mungu atakuhesabu kama mtu mwaminifu.
And it's through your own actions,
Na ni kutokea katika matendo yako na kutokea katika matendo yako ambapo utasimama mbele ya Mungu, na katika mbele ya Mungu utapitishwa hukumu, sio kwa sababu ya yale nimetenda, na ni kwa sababu ya yale ambayo umetenda.
it is through your own deeds that you stand before the Lord, and before the Lord, you will be judged, not because of what I have done, but because of what you have done. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So don't chase about others.
Na kwa hivyo usifuate juu ya wengine,
Chase what about that God has given you to do.
wewe fuata yale Mungu amekupea utende, na ni kwa sababu ya yale ambayo unatenda ambayo Mungu atakupitishia hukumu.
Because according to what you are doing, that God is going to judge you. Hallelujah. So each one of us has a different examination.
Haleluya. Na kwa hivyo kila mmoja wetu wako na mtihani tofauti.
We are in the same school,
Tuko kwa shule sawa,
but we are writing different exams.
lakini tunaandika mtihani tofauti.
Every minute, every hour, every week, we are writing an exam.
Kila dakika, kila saa, kila wiki tunaandika mtihani, na mtihani wako ni tofauti na mtihani wangu.
And your exam is different from my exam. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So we are here to edify each other,
Tuko hapa ili tukaze kila mmoja, tuweze kuinua kila mmoja,
to encourage one another, so that each one should carry your own cross.
ili kila mmoja wetu aweze kubeba msalaba wake.
Carry your own cross unto the Lord.
Beba msalaba wako ili ufike kwa Mungu.
And I want to thank our mother here.
Nataka nimshukuru mama wetu hapa, amebeba msalaba wake, sasa ako kwa Mungu.
She has carried her cross, and now she's with the Lord. One day we shall be like you.
Siku moja tutakuwa hivyo, kwa sababu hatutaishi hapa milele.
Because we are not going to live here forever. But thank God when we die in the Lord,
Na nashukuru Mungu kwa sababu tukikufa kwa Mungu tuko sawa, tuko sawa.
we are safe. We are safe. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So today, every Christian who is here,
Na kwa hivyo kila Mkristo aliye mahali hapa,
look up from the way where you have come from.
tutazame mahali umetoka, na kama umeanguka, tafadhali rudi nyuma, rudi nyuma ili mahali umetoka, na uanze kubeba msalaba na ufuate Yesu.
And if you have fallen, please go back. Go back where you were and take on the cross and follow Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I have come here to preach the gospel
Nimekuja hapa kuhubiri Injili ili tuweze kujiinua na kusema kwa kikwetu hatuwezi kuweza peke yetu, na tukiwa na Yesu tutaweza mwendo.
and to encourage all of us and to say on our own, we can never be successful. But when we are with Jesus, we are going to be successful.
Haleluya.
So whatever we do, whatever we say, how we walk, how we talk, everything that we are doing,
Na kwa hivyo kile tunafanya, kile tunasema, vile tunatembea, vile tunaongea, kila kitu ambacho unasema inahesabika mbele ya Mungu.
it counts before the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And if you have done any sin, if you have committed any sin, you should just come to the Lord and ask God to forgive you.
Na kama tumefanya kitu, kama umetenda dhambi yoyote, rudi kwa Mungu na ulize Mungu akusamehe, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, even if your sin is a dark or at any time that is not so good,
hata mahali dhambi yako iko, hata kama sio mahali sawa, kama ukirudi mbele ya Mungu anaenda kukusamehe, anaenda kukusamehe.
if you come before the Lord, He's going to forgive you. He's going to forgive you. So my brothers and sisters,
Kwa hivyo dada na ndugu zangu, wewe unatembeaje na Mungu?
how are you walking with the Lord? How are you walking with the Lord?
Wewe unatembeaje na Mungu?
Your personal walk.
Maisha yako ya kibinafsi, vile unavyoongea na Mungu, ama umesimama tu mahali pamoja?
How you walk with the Lord? Or are you in the same place? Just marking, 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 marking.
Umesimama tu mahali pamoja.
Somebody who's not walking.
Na ule mtu ambaye hatembei, ukisimama mahali pamoja na unakaa tukanyaga tu mahali pamoja, hakuna kitu unapata, kwa sababu lazima utembee.
When you remain the same place and you are just marking, there's nothing you are achieving. Because you must make a move. And some people just marking the same place.
Kuna watu wamebaki tu mahali pamoja, mwaka nenda mwaka rudi mahali pamoja.
Year out, year in, the same place. You will never see the kingdom of God.
Hatutaona ufalme wa mbingu.
You must move from the comfort zones and serve Christ as individuals.
Lazima tutembee mbele, lazima tutembee mbele ili tumkumbuke Kristo kama mtu binafsi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. How are you walking with the Lord?
Unatembeaje na Mungu?
How did you wake up today? How are you walking with the Lord?
Uliamkaje leo? Unatembeaje na Mungu?
The Lord wants you to come and repent
Nataka mkuje tutubu
so that we can see the face of the Lord.
ili tuweze kuona uso wa Mungu, kwa sababu sisi kila mmoja wetu atahukumiwa, kila mmoja wetu atahukumiwa kwa sababu ya matendo yako, sio kwa matendo yako.
All of us will be judged. Not because of my actions, not because of you. So when you are serving the Lord,
Na kwa hivyo unapomtumikia Mungu,
let us serve the Lord with humility.
wacha tutumie Mungu, tutumikie Mungu kwa unyenyekevu.
Serve the Lord every time.
Tumikia Mungu kila wakati.
When you are getting opportunity,
Wakati unapopata nafasi,
do it as if it's the last opportunity for you.
tendea Mungu kazi kana kwamba ni siku yako ya mwisho.
Don't do it sparingly,
Usifanye kama una sita sita, kwa sababu pengine haujui hata siku ya leo, hata kesho.
because you never know. Even today, even tomorrow, some of us we are going to go.
Wengine watu wanaenda kuelekea, nani anaenda kumfuata?
Who is going to follow her? You don't know that you are the one.
Hata hujui hata kama ni wewe, hujui hata kama ni nani.
You don't know the one. So if you are preaching today, and if you are singing today, and if you are talking today, talk as if you are preach.
Na kwa hivyo unapohubiri leo, na kama unaimba leo, na kama unaongea leo, ongea kama ni siku yako ya mwisho, kwa sababu huna wakati, huna wakati.
Because you have no time. We have no time. The Lord is coming.
Mungu Yesu, Mungu anakuja, Mungu anakuja, anakuja, anakuja.
The Lord is coming. He is coming. He is coming. Are you ready for him?
Uje, uko tayari kumpokea?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I'm just reading from Romans chapter 4.
Ninasoma kutoka Warumi 4, Warumi 4,
Chapter 4, Romans. Whereby God talks about Abraham.
ambayo Mungu anaongea juu ya Ibrahimu, anaongea juu ya sheria na anaongea juu ya imani.
And he's talking about the law. And he's talking about the faith. We are saved by faith.
Tumeokolewa kupitia imani, na chochote kile tunafanya, masheria ambayo tunafuata lazima yatuongoze kwa imani.
But whatever we are doing, the laws we are following, they must lead us into faith. Lead us into faith.
Hiyo sheria lazima ituongoze kwa imani,
And if the laws we are following do not lead us into faith,
na kama hiyo sheria haituongozi kufikia imani, hata kama uko na masheria milioni 1, niko kazi bure.
then if we have a million laws, they are useless. Even if we have two laws, they are useless.
Hata kama uko na sheria mbili, ni kazi bure.
But every law, it must direct us to Jesus.
Na kila sheria lazima ituelekeze kwa Yesu.
So how are you observing the laws?
Na kwa hivyo wewe unawekaje sheria hizo kama mtu binafsi, kama Mkristo?
As an individual, Christian, how are you walking with?
Wewe unatembeaje na hiyo masheria?
Hallelujah.
Haleluya.
I want to say, our mother, you go in peace.
Nataka kusema mama yetu, wewe nenda na amani.
I have no worries about her.
Sina shaka na wewe, kwa sababu rekodi yake iko wazi.
Because her record is clear. She has gone to meet her own creator.
Ameenda kukutana na muumba wake.
What about you?
Wewe je, na je wewe, na je mimi?
What about me? So for today, I want you to rethink
Na kwa hivyo leo Nataka ufikirie tena mahali ulipo, mahali unaenda.
where you are, where you are going. Look at how your steps are
Tazama vile hatua zako ziko na vile unatembea ili iweze kuendelea.
and then move with speed, with speed,
Tunaweza na haraka na utubu.
and repent. And so we see in chapter 4,
Na kwa hivyo tunaona katika mlango wa 4,
and I will want to read it in Kiswahili, then we summarize.
nataka nisome kwa Kiswahili alafu tuiweke kwa ufupi.
Wokovu si kwa sheria. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is talking about here that if Abraham can be praised because of his actions,
Biblia inasema kama Ibrahimu anaweza kushangiliwa juu ya imani yake,
it is because of himself.
si kwa sababu yeye binafsi, na kama ni kwa Mungu ni lazima iwe kwa imani.
But it's for the Lord, it has to be by faith. Mungu awabariki.
Amen.
Nyasaye Ruoth man kod teko mwami mar Israel mar Daudi, jatich mane iwalo e dala Nineve osechung' mochiwo wach mane imiye kawuono. Wachni odonjo ne jogi duto mane obiro ka, nikech ne gibiro e winjo wach kendo bedo joneno. Kuom ng'wono Nyasachwa, to chuny jogi duto mane indiko ne yor ngima mondo chunygi oyud yie mondo giyud ngima mochwere ka chieng' moro gia. Kendo dala ma nyathini wuoyeni kwe obedie, en owuon mowuoyo imede weche moko mopod odonjo tayo godo wachni e piny ka. Kuom nying Yesu Kristo ma Jawar.
Asante Askofu kwa injili takatifu. Asante kwa injili takatifu kutoka kwa Askofu Mkuu. Anapeana pole kwa mzee. Hiyo ni pole yetu. Asante, asante, asante kwa nafasi hiyo. Asante Baba Askofu Mkuu kwa injili takatifu, kwa umati huo ambao Mungu alipanga siku ya leo. Nataka tupate wale watachukua mwili kwa ajili ya maziko, wapate kuombewa na kufunga ibada. Makuhani, nataka hivi makuhani, moderator bishops, pastors, kujeni hapa mbele tuchukue mwili wa mpendwa wetu. Makuhani wote wale mngali na nguvu nimewaona mko hapa. Na moderator bishops na pastors, kujeni hapa mbele. Baba Askofu atafunga na maombi. Tafadhali, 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 nataka tufunge na maombi, usiende. Nataka tufunge na maombi. Makuhani wote. Makuhani tuko na nguvu, nimewaona. Pastors, bishops, songeni hapa mbele. Luka, tangulia tafadhali, nimekuona mahala pale. Baba anaenda kuomba kufunga na maombi. Makuhani nimewaona, moderator bishops nimewaona, kujeni. Pastors nimewaona, kujeni, kujeni, kujeni. Tangazo, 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 tangazo. Kuna mama anaitwa Lena Majanga.